فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عالى جاريتين حتى تبلغ جاء يوم القيامة أنا وهو هكذا وضم أصبعيه. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza wanaume kuwachunga vizuri watoto wetu wa kike, kwa sababu ndiye atakayekuwa mama wa kesho, ndiye mke wa mwanamume kesho. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika sheria yake ajiri kubwa kwa yule atakayewalea watoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha hilo asema, man ala jariyataini hatta tablugha, yoyote atakayelea watoto wawili wa kike mpaka wakifikia miaka ya kubaleghe, jaa yaum alqiyama, bwana huyo atakuja siku ya kiyama, ana wa huwa hakadha, mimi na yeye tutakuwa hivi. Wa dhamma usbu'aihi, akakusanya baina ya vidole viwili, bimaana atakuwa karibu zaidi katika manzila na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na ilivyokuwa wakati wa jahiliya. Walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike, bali anakasirika yule baba anapobashiriwa kuwa amepata mtoto wa kike, mpaka kufikia kuwazika na kuwaua wakiwa hai. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hizi aya mbili zikazungumzia siku ya kiyama, wataulizwa wale watoto, kwa kosa gani nyinyi mmeuawa? Kisha waelekee kwa wazazi wao wajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Uislamu ukamtukuza mwanamke na kumtizama kuanzia anapozaliwa, anapokuwa, mpaka anapokuwa mke na mama.